Kwamba wao ndio pendekeza ni kuhusiana na afya ya udongo. Vipindi vilivyopita tumeelimisha watu kuhusiana na afya ya udongo na tukaona kuna haja ya kwenda kwa kina zaidi kumpa mkulima options kwamba tukisema tumia mbolea za asili ni ipi na ipi na ipi na ipi, na tumwekee kwa urahisi ili aweze kuzipata. Lakini mada ya pili tukasema tuzungumzie kuna changamoto ya sumukuvu. Hii ipo duniani sasa hivi. Ni janga ambalo linatokea aidha utumie ekolojia au hujatumia sumukuvu, ukijichanganya kwenye mazingira yake utaipata. Kwa hata kama umezalisha mazao yako kiikolojia, kama hutazingatia vitu fulani utajikuta umeingia kwenye hii changamoto. Kwa tukaona hii ni mada ambayo tunaweza tukaiingiza kwa sasa, tujaribu kuwaelimisha wakulima waweze kwenda na wakati. Mada ya tatu tukazungumzia habari ya masoko ya bidhaa za mazao ya kiikolojia. Tukasema tuingie kwa kina zaidi pia, tujaribu kumfungulia mkulima milango ya kuyaona masoko kirahisi. Mboga yamepulizwa madawa, yani hivyo tunataka ndani tumfungulie mkulima aone kwamba kumbe anapotumia madawa fulani au yani mazao fulani ambayo hayajazalishwa kiikolojia anahatarisha pia afya yake. Kwa hiyo tunataka tutafute mahali
Tukawaleta wakawa wanatoa shuhuda zao aidha kwenye vipindi vya redio, lakini pia wakasikika wanaelezea hatua moja baada ya nyingine kwenye eneo fulani walilolifanyia kazi. Lakini tukaona pia kwa umuhimu tuwe na mada ya mbinu za kilimo cha kiikolojia. Hapa tugusie mbinu moja moja. Ukianza sasa kwenye mbegu, ukija kwenye udongo unafanyaje, kwenye kutengeneza mboji, mbinu zote hizo, kwenye kutengeneza chai ya mmea, mbinu zote tuzigusie wapi? Kwa hiyo tunaweza tukawa na mada mahususi ambayo inakuja inajikita hapa kumwelimisha mkulima namna ya kufanya. Lakini tukaona pia tusiache swala la mifugo. Tuzungumzie utunzaji wa mifugo kwa njia za kiikolojia. Kuna mambo mengi ambayo hata jamii ukifuatilia zile elimu asilia walikuwa wanatumia na hazikuwa na athari. Leo tunapokataa kuku wa kisasa na mayai, maana yake ni kwamba kuna kitu kinatukumbusha kichwani kwamba kuna kitu ambacho ni kizuri huku japo tunakiita ni cha kienyeji. Kwa hiyo kuna haja ya kufikiria namna ya kutunza mifugo kwa njia za kiikolojia. Lakini kubwa kabisa, sababu kilichoko chini ndio kinabeba iliyoko juu. Tuliambiwa 12 tukasema 13. Ni mapinduzi ya kifikra kuhusiana na kilimo cha
Uvunaji wa maji ya mvua kwa namna yoyote, mwenye uwezo kutumia labda kutengeneza
masilanga.
kwa namna yoyote, lakini tusipoteze yale maji ya mvua.
Yaani usikandamize sana dada, itatokea kwenye ukuta wa watu.
Asante, naomba kuwasilisha hiyo.
Hapo kwenye mifugo kidogo fafanue tena.
Kwenye utafiti wa masoko tunachoangalia nitakuwa
Maziwa, kuna cheese, naita ni jibini, hivyo vitu ambavyo vinatoka hapo.
Yes.
Sasa masoko yake yako wapi ili mkulima asihangaike tu.
Kiikolojia sasa, hapo kwenye kiikolojia.
Yes.
Tukisema
Kama Farm Radio tuna kitengo cha TEHAMA kama nilivyosema. Kwenye kitengo cha TEHAMA tuna platform ambayo tunaitumia inaitwa Uliza. Hii Uliza inatumia IVR system, Interactive Voice Response. Ni kama zile customer care Vodacom, hizi telecommunication company wanavyofanya kwa ajili ya kupokea kuuliza kama ile una shida ya kitu fulani, unakuwa unapiga namba labda 100 unauliza. Lakini sisi inakuwa kwamba unaongea na system, hauongei na mtu. Kwa Farm Radio yenyewe kwamba tunakuwa tunaweka maswali ambayo ndo hapa tunasikia kutengeneza maswali, kutengeneza maswali. Na multiple choice question anakuwa ni closed ended question ambayo labda bonyeza moja kama ni jibu fulani, bonyeza mbili. Lakini kuna open ended question, ni maswali ambayo yanampa unatoa kwamba unaulizwa wewe unakuwa unajibu. Lakini pia kunakuwa kuna message only. Kwa tuna uwezo wa kutuma zile agri tips. Tunatuma message labda tumemuuliza mtu kwamba je, unafahamu namna bora ya kulima kilimo cha labda kudhibiti wagugu, kudhibiti magugu. Bonyeza moja kama ni ndio, bonyeza mbili kama ni hapana. Yule aliyesema hapana lazima tumpe hizo njia za kudhibiti magugu. Lakini pia yule hata aliyesema ndio, naye pia anapewa fursa baada ya kujibu aelezee vipi, pia anaweza akapewa zile agri tips za namna bora ya kudhibiti nini magugu. Suite ina Uliza Call ambayo hiyo ndio nimeshaelezea. Kuna kitu kinaitwa Uliza Info.
Kwenye Uliza Info kuna service ambazo ziko ndani ya Uliza Info. Kuna Beep for weather, Beep for input na Beep for market. Nitaelezea kwa kifupi. Beep for weather, kuna baadhi ya miradi inahitaji hizi weather information. Kwa tumeingia makubaliano na TMA kwa ajili ya kupata downscaled weather information. Kwa zile weather information zinakuwa ziko downscale kwa ngazi ya kata, kwamba katika wilaya ya Dodoma kuna kata fulani, kwa kata fulani kutakuwa na mvua hivi, kwa inakuwa ni downscale the weather information rather than kutoa zile weather information za Dodoma kutakuwa kuna mvua. Inaweza ikawa ni Dodoma lakini sehemu nyingine mvua haipo, kwa hiyo tunapata zile downscaled weather information. Lakini pia kwenye Uliza Info nimesema kuna Beep for input. Mfano naweza katolea mfano kwenye kilimo cha kiikolojia. Watu wanauliza labda mbegu za asili wanapata wapi? Tukishakuwa na wadau ambao kuna uhakika kabisa ukiweka namba ya fulani mtu akipiga ile namba na uhakika kupata mbegu. Kwa kuna namna ambayo tunaweka kwamba kwa labda kwa Dodoma beep namba fulani utapata nini? Labda beep namba fulani utapata information za wapi unaweza ukapata nini? Mbegu za asili. Hiyo ni beep for input. Lakini pia kuna beep for market. Kunakuwa tunawahimiza watu.